Mwingine anasema unajua bado mdogo sana. Bado mdogo wapi? Nani kakwambia? Hiyo mambo ya udogo, mambo ya umri, nimezeeka hapa siwezi kufanya chochote. Mungu aweza fanya lolote kwa wakati anaotaka yeye, kwa yoyote. Na ndio maana kuna nabii mmoja nampenda sana, alikuwa akipita katika makaburi, makaburi yakaanza kunyenyuka. Ni kitu ambacho hakiwezekani kisayansi, ni kitu ambacho hakiwezekani katika hali ya kawaida. Kwa hatuko hapa kupiga story, tuko hapa Mungu achilie nguvu katika huduma yako, achilie nguvu katika kampuni yako. No matter lilikuwa unaona kama limekufa, acha Mungu akakuinue. Naongea na mtu unayesoma, soma sana, acha Mungu akaufanikishe katika elimu yako. Ila kusoma kwako hakukupi tiketi ya wewe kufanikiwa. Angalia wasomi wote, ni mkurugenzi eneo fulani, ni engineer sehemu fulani, lakini watu ambao wameshika, wana makampuni makubwa, wamebeba vitu vikubwa, darasani walikuwa wa mwisho. Yaani watu wawili mwisho, yeye ashike mkia, lakini huyo ndo ana showroom kubwa hapa mjini. Tumuone kuna kijana, kuna mtoto mmoja wa miaka 8 anatawala nchi. Nasikia raha. Miaka 8, nasikia raha sana. Miaka 8, miaka 8. Yaani miaka 8 ameshika nchi miaka 8. Kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu aliumba na majeshi, aliumba kila kitu. Akasema nchi yote ilipomalizika na majeshi akayaumba. Kwa hata katika ulimwengu wa roho wa kipepo kuna majeshi. Ulimwengu wa roho wa Mungu kuna majeshi. Uliye na huduma kubwa, kwa mfano Devi ana kitu kikubwa, lazima ulinzi uwe ni mkali. Ulinzi wa mkuu wa mkoa na ulinzi wa rais havilingani, kwa sababu heshima ya rais ni nchi nzima, heshima ya mkuu wa mkoa ni mkoa husika. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu alioachilia kwako kutegemea na kile alichoweka ndani yako. Hutokufa na ajali mwanangu. Hutokufa kwa kurogwa, hutokufa. Mizimu acha izuie, acha baraa lije, lakini hatakukuta in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Yes. Hutaki kulia. Sasa tunamuona huyu sasa anatawala kwa umri mdogo, akiwa kijana mdogo, akiwa na umri mdogo, akiwa yuko kwenye kipindi kidogo. Tumeona hapa Yesu sasa amesema baada ya kumalizika yote. Na ndio maana nimesema hutaki kuzungumza habari ya umri. Hutaki kulia kwa habari ya umri. Hutaki kuzungumzia kwa habari ya umri. Mungu amekusudia. Na ndio maana hata Yesu alipozaliwa imeandikwa atazaliwa wapi? Nazareti, katika mji mdogo wa Yuda. Je, angezaliwa Tanzania? Ingekuwaje? Je, angezaliwa Toronto? Je, angezaliwa Tokyo? Je, angezaliwa Ubelgiji? Ingekuwaje? Kwa Mungu ametarget, ame keep point na kituo. Amesema kabisa kwamba atakayezaliwa mtoto ni wa jinsia hii, yuko 1, 2, 3. Kwa hiyo Mungu huwa habahatishi. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu ni Mungu mwenye mamlaka. Kwa hiyo acha kulia, anza kutembea kifua mbele. Na siku zote nasema maombi hayana nguvu. Narudia tena. Mtu mwingine anasema nabii umesemaje? Nabii wa Mungu umesemaje? Maombi hayana nguvu. Chenye nguvu ni nini? Ni kile kinachotoka kwenye maombi. Kile unachokipa. Kwa mfano umekaa kwenye maombi unaomba, Baba naomba acha kaniinue, kainue kampuni langu, kainue watu wangu, kainue nchi yangu. Baba, tuko kwenye uchaguzi kwa mfano, acha Mungu ingilia kati kwenye uchaguzi huu. Nisikilize, kile ambacho unapewa kwenye maelekezo ukiwa kwenye maombi, hicho ndio utakiwa kifuate. Hicho ndio chenye nguvu. Kabla ya kwenda kwenye kuangalia huyu mtumishi wa Mungu ambaye alitawala kwa miaka 8, naomba tukimbie kwanza katika kitabu cha Danieli sura 10. Danieli sura 10. Danieli sura 10, tutakwenda pale haraka haraka kitabu cha Danieli sura 10. Mstari wa kwanza. Danieli alikuwa katika kuomba. Nitaanzia mstari wa pili sasa mimi kwa kuokoa muda. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Majuma mangapi? Matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai Wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu yalipotimia. Mstari wa 4, na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli. Mstari wa 5, niliinua macho yangu nikatazama, na kumbe ni mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa ya moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake na sauti ya ni kama sauti ya umati wa watu. Mstari wa 7, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Mstari wa 8, basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Kwa hiyo hakusaziwa nguvu, alikuwa katika maombi huyu. Lakini naomba twende hatua kwa hatua. Alikuwa katika maombi. Ukiendelea hapa anasema malaika akamwamsha akamwambia, Danieli, Danieli upendwaye sana, sikutoka ulivyonuia kuomba siku ya kwanza ulikuwa umeshakwisha kujibiwa. Lakini mkuu wa giza, Queen of Heavens, alikuwa amezuia. Na mimi malaika wa taarifa nimekuja kukuambia. Ndio maana ya maombi, kwamba maombi hayana nguvu, isipokuwa kile unachokipata kwenye maombi ndicho chenye nguvu. Lazima ukizingatie, lazima ukishike, lazima uamini. Ukizingatie unachokipata kwenye maombi, na ukishakizingatia unachokipata kwenye maombi, utasurvive, utasonga mbele. Wow, utasonga mbele. Kusudi la Mungu ni kuu katika maisha yako. Kusudi la Mungu limebeba heshima yako yote. Yaani wewe ni wa thamani. Thamani yako haianzii kwa sura yako. Thamani yako haianzii kwenye jina lako. Thamani yako haianzii kwenye kabila lako. Thamani yako haianzii kwamba wewe ni Mtanzania. Thamani yako haianzii kwamba wewe umezaliwa Amerika, maana Amerika sio mbinguni. Hapana, thamani yako inaanzia kwenye kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Kwa lazima uamini na utambue ya kwamba Mungu amekukusudia jambo la baraka katika maisha yako, na ni lazima utembee kifua mbele, kwa sababu yeye mwenyewe amekukusudia mambo makuu.